Mi sitakuwa na mengi ya kusema na sitafuata sitakuwa
Raise your voice.
Haifiki huko. Okay, wanabunge oye. Mi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu hata nilishaumia roho na Ruto already. Okay, one thing ningependa kuambia Raila, you're my president.
Yes.
But I would wish to wish, yani hadi na wish, I wish that tuchukue to half part of the country, at least basi tugawe nchi. Raila atengeneze factory yake mali tunaona unga ile tunaweza afford imeandikwa Raila unga.
Ya wanaume
Karua atengeneze sukari inaitwa sukari Karua Sugar.
Yeah.
Kalonzo ashikilie mali ya mafuta inaitwa nani, Kalonzo Oil.
Yeah. Oparanya.
Kioni ashikilie mali yetu ni chumvi, ashike pale na inaitwaje?
Chumvi kioni.
Kioni chumvi. Kioni chumvi. Yeah. Or Kioni salt.
Kioni salt.
Capital letter. Salt. Wajackoyah, Minister of Weed.
Wajackoyah ashikilie pale ashikilie pale kwa bangi.
Yeah.
Wajackoyah bang.
Yeah.
Wajackoyah ashike bank.
Yeah.
Tuite Commercial Bank of Wajackoyah under Azimio Coalition.
Yeah. Yes.
Pale Wairia ashikilie maziwa.
Yeah.
Tupe maziwa ile tunaweza afford.
I've never seen a young lady in this
Maziwa na mkate inaitwa Iria bread and milk.
so brave.
At least ifikie Wakenya wote because right now ni kila mtu haezi afford vitu ziko pale supermarket.
Are you married?
Mtu asijidanganye, hakuna mtu anaweza afford pale because now hata sasa uko na 500, it is not even buying anything.
Paul anaweza afford.
Inabuy unga peke yake, paketi ya unga na chumvi ya kilo 1, na hiyo story imeisha. While we have a government that talked about bottom up, bottom up tunaona inaanza up to down, hata juu inaenda hivi ama inaenda hivi because we don't know where it's going, inaenda zigzag.
Naenda zigzag. Yeah.
So it's high time, Mr. Raila, please, we really need you.
Yes.
Tuhamishe Kenya, tugawe katikati, tupatie Ruto side yake mali atatax watu, sisi tubaki na yetu mali tutakula vitu zetu as Azimio people.
Turkana. Yes. Yeah.
Itwe Kenya, itwe Azimio country, hata itwe na Kenya because Kenya is already dead to us.
Yeah. Azimio. Yeah.
We need Azimio country.
Yeah.
Raila, unajua unasikia wa cry.
Very wise.
Secondly, haya yenyewe pads, aki Ruto pads, yenyewe pads.
Walifanya hizi.
Sanitary towel kitu navaa, mimi ni mwanamke. Hapa kuna wanawake, nani anajua pads sasa imepanda juu?
As we can see.
Nyinyi wanaume mnabainga girlfriends zenu pads.
Yeah, tuna girlfriend. Maisha ni ngumu.
No, you do buy. Nani anunuliangi bibi yake pads akinyesha? Si imepanda. Si imepanda. This
Sana madam.
Order, order. Hapo kwa pati.
Hapa kuna mabachela mbaya.
yenyewe pads.
Fika bwana, unachoma bwana.
Hapa.
Endelea hapo kwa pale.
Haya, za order, order, order kwanza.
Order, order.
Haya, hapa kwa pads. Hapa najua kuna wanawake. Kuna wanawake hapa. Nani ananunua pads imepandishwa juu? Let's raise your hand. Because this is what unaona ni pesa mingi sa you, when you have 100 shillings as a woman, when you have 100 bob as a woman, hata bwanako anaweza kushuku ukimwambia, "Aki babe, ninanyesha nataka 100 ninunue pads," atakuuliza, "Kwa unataka kununua sukari?"
Hawa wa media hawa ni wadosi.
Na ni pads unataka kununua 80 bob. Yaani tunashindana na sukari ile quarter, ni quarter ama nusu ndio 80.
Hey.
Nusu. Tunashindana nayo.
So sad.
Ay.
I'm really sorry for you ladies.
Aki Ruto, surely these are necessities. My period is not luxury. My period is a necessity and is a basic thing that is naturally created by God.
Yeah.
And while you're taxing us on pads, kitone tujui kama nikimwaga hiyo damu utaenda recycle hiyo pad at the end of the day.
Wallahi.
It cannot be everywhere.
Kuja na mada yake hapa.
I'm really sorry, madam.
Mr. Speaker, time.